Kukosa choo kila siku au unakaa siku 2 au 3 haujapata choo sio kitu cha kupuuza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe unakula kila siku, unakunywa kila siku, lakini choo kikubwa hupati. Maana yake ni kwamba ule mrundikano wa ule uchafu ambao itakiwa kutoka lakini bado uko tumboni unaenda kuhifadhiwa na kusababisha gesi, lakini pia kusababisha sumu mbalimbali kuweza kuingia kwenye mfumo wako wa tumbo pamoja na sehemu mbalimbali na kuharibu hizo sehemu. Kwa hiyo utaweza kujikuta unapata matatizo mengine ya kiafya kwa sababu tu ulitunza choo chako muda mrefu tumboni. Unapokuwa umekitunza, kumbuka ile ni taka ambayo inatakiwa itolewe. Hebu just imagine wewe ndani kwako una takataka ambazo unatakiwa uzitupe nje, lakini unakaa nazo ndani. Nini kinatokea? Utaanza kupata harufu kali, na ndio maana kuna watu ambao wanakopo hata wanapoongea harufu inakuwa ni mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu wametunza choo chao au taka zao katika matumbo yao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama wewe unapitia hali hii, hakikisha unachukua namba yangu bio, unanipigia niweze kuonyesha tips mbalimbali au nikuonyeshe njia mbalimbali ambazo unaweza ukafanya kuondokana na changamoto hizi.